Mpaka hivi sasa hali yetu ni nzuri sana. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejitayarisha vya kutosha, na leo tuko katika kituo maalum kilichotengwa kwa ajili ya wagonjwa wowote watakaoonekana na dalili ama maambukizo ya maradhi ya virusi vya corona. Kwa hiyo serikali ina jukumu ya kutoa taarifa sahihi kwa wananchi wake wote. Mpaka hivi sasa tuna mgonjwa mmoja tu aliyethibitika na maradhi ya corona ambaye yuko hapa. Kwa mujibu wa sheria hamtaweza kumpiga picha yule mgonjwa, lakini hapa tulipo na yule mgonjwa yupo. Eneo hili limetengwa mahsus kwa ajili ya maradhi ya corona. Naomba wananchi wote wa maeneo haya ama jirani ya maeneo haya wasiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu eneo hili limetengwa kwa zoni mbili. Kuna zoni ya kwanza ambayo inajulikana kama green zone ama zoni ya kijani. Hiyo sio zoni ya hatarishi ambayo tuko sie sote hapa. Kwenye mistari ile ya red zone, kwenye hizi tape za nyekundu zilizowekwa, hiyo ni red zone. Si ruhusa kuvuka red zone, kwa sababu red zone ndio katika eneo lililotengwa kwa ajili ya isolation, sehemu ya kumtenga yule mgonjwa aliyokuwa na maradhi ya corona aliyothibitika mpaka apone. Mgonjwa huyu ni raia wa nchi ya Ghana, anatokea Afrika, na hivi sasa hali yake inaendelea vizuri sana. Alithibitika kuwa na maradhi hayo ya corona, lakini bahati nzuri naye kinga ya mwili wake iliweza kusaidia sana kupambana na maradhi haya ya corona. Lakini wakati huo anapata huduma zote zinazostahiki ambazo mgonjwa anapewa kwa dalili zilizotokeza kutokana na maradhi ya corona. Tusitoe taarifa zilizokuwa si sahihi. Ni kama maradhi mengine ya mafua ya flu, isipokuwa kirusi huyu ama virusi hivi vya corona kidogo ni vikali zaidi na vinashambulia zaidi system ya kuchukulia hewa ndani ya mwili. Kwa hiyo wanaoathirika zaidi ni wale wenye umri mkubwa, wenye matatizo ya kupumua. Safari zote za wageni wanaokuja nchini zitazuiwa kuanzia leo, na yoyote atakayekuja ikiwa ameshafika Zanzibar, basi atahitajika kukaa katika karantini ya siku 14. Karantini ya siku 14 kwa gharama zake, na mamlaka husika zote kuanzia mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, mamlaka za uhamiaji zote zimeshajulishwa. Bahati nzuri dunia nzima imeshazuia safari hizi. Kwa hiyo ni matarajio yetu watakuwa wageni wachache wanaokuja hapa Zanzibar, ni wachache mno. Hivi sasa mtakuwa mmeshaona idadi ya wageni imepungua. Tuko hapa wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini, na ndio maana mimi mwenyewe nimekuja ili kuwaondoshea wasiwasi wowote kwamba mpaka hapa tulipo hakuna wasiwasi wowote, na katika eneo hili na wakazi wa eneo hili lote waliokuwa hapa hakuna wasiwasi wowote. Naomba waondoshe wasiwasi, waiamini serikali yao, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waamini Wizara ya Afya inaendelea kufanya kazi zake inavyotakiwa pamoja na watendaji wake wote. Waamini Wizara ya Habari itaendelea kutoa nafasi ya kutosha kupitia vyombo vyetu mbalimbali vya habari vilivyokuwa leseni na wizara yetu kwa ajili ya kutoa taarifa hizi kwa jamii.
Sasa hivi tuna mgonjwa mmoja toka juzi, leo ya tatu hivi, ambaye tulimgundua na dalili ambazo zinafanana na maradhi haya. Baadaye tukachunguza, tukapeleka vipimo na tukakuta kwamba ni amegundulika kwamba ana virusi vya corona. Kwa hiyo tumethibitisha tayari kwamba tuna mgonjwa mmoja, na bahati nzuri mpaka sasa hivi bado hajaongezeka. Bado tuna mgonjwa mmoja tumemweka katika eneo hili la hapa Kidimni. Mgonjwa huyu ambaye kathibitishwa ni mheshimiwa alisema hapa ni raia wa Ghana, lakini niombe niwaongezee tu kwamba anaishi Ujerumani, na kama kupata haya maradhi basi kaja nayo kutoka Ujerumani. Anaishi na mke wake Ujerumani, na wote wamefanywa uchunguzi ikaonekana kwamba yeye ana maradhi haya. Yuko vizuri sana. Kama si hatari ya ugonjwa wenyewe ingekuwa tayari tumesha mruhusu na ameshaenda zake. Tumemzuia kwa sababu ya uwezekano mkubwa kuambukiza kama tukimuondoa mapema. Tumempatia huduma zote zinazotakiwa Awasiliane na ndugu zake nyumbani na anawasiliana nao vizuri. Kwa hiyo hakuna shida yoyote kwenye matibabu yake. Matibabu yanaendelea vizuri, dawa ambazo zinahitajika zote zipo na zinazotakiwa kupatiwa ameshapatiwa, na kwa kweli anashukuru, anaishukuru serikali yetu, anashukuru utaratibu uliowekwa wa matibabu haya.